Inakuwaje na wenyewe?
Wale wanaenda kule kwenye kwaya kwa sababu ya kuvuna vitu. Nimpate mme, nijulikane mimi ni mzuri kwenye mtaa wetu. Unaona mazingira kama hayo.
Wenyewe wanaimba kwaya.
Ehe.
Kuimba sio kukosa soko, bali ni na wale ambao wanaokwenda kwa sehemu mbalimbali nao wanatafuta soko, ila kuimba sio kukosa soko, maana namtumikia Mungu tu kivile.
Kiaga sawa? Ilikuwa ni Jumapili fulani hivi. Nikamsimamisha demu. Demu ananiambia tembea na Yesu. Sasa mimi na
Ubora wa nyumba utokana na msingi wake, kadri ulivyojengwa ndivyo yalivyo maisha ya mtoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo mama.
Kanisani mimi nagonjwaka.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Jumapili Njema. Jumapili Njema tuko hapa kanisani, tunakuja piga story moja mbili tatu na waumini tuweze kujua Jumapili ya leo imeendaje, imepitaje na imeshaje. Bana, niite J4G, niko hapa again nakuletea Jumapili Njema. Habari yako?
Ni nzuri ya saizi.
Salama mzima wewe?
Mimi niko poa, sijui tu wewe.
Kwa majina?
Kwa jina mimi naitwa Rifa.
Rifa. Tuambie na wewe ulikuwa kanisani leo, watufundisha nini?
Leo niko hapo kanisani, walifundisha kuhusu ulimi.
Ulimi. Wakazungumzia kuhusu ulimi. Ulimi vipi? Ulimi una aina nyingi ya ulimi.
Walizungumza kuhusu ulimi. Ulimi ni kitu ambacho kinabomoa, kinajenga, maana ulimi ni sawa na njiti ya kibiriti. Nga kitu kadogo lakini kanaweza kubomoa nyumba nzima.
Wewe kama wewe imekujengaje?
Mimi ulimi umenijenga sana tu, maana ulimi kuna wakati unatengeneza na kuna wakati unabomoa. Kwa ulimi ulikwenda kunijenga, sio kwa kubomoa bali ni kwa kutengeneza.
Na wewe ulikuwa kanisani unaimbaga?
Mimi waga naimba.
Wanasemaga eti ambao wanaimba labda wanakosa soko nyuma wanaenda kanisani. Wewe unaweza kuambiaje?
Kuimba sio kukosa soko, bali ni na wale ambao wanaokwenda kwa sehemu mbalimbali nao wanatafuta soko, ila kuimba sio kukosa soko, maana namtumikia Mungu tu kivile.
Unatumikia Mungu. Kwa hiyo unaweza kuambia nini wale wenzako ambao wanakuwa wanakimbia kuja kanisani?
Wale kila mtu sawa sawa na maisha yake alivyojengea. Mimi siwezi kosa kumtumikia Mungu eti kisa maneno yao anasema eti naenda kutafuta wanaume au eti kisa nimekosa soko. Hapana. Mimi nimejisikia tu kumtumikia Mungu kama jinsi ilivyoandikwa, tumtumikie Mungu siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Hey, tuambie ni wimbo gani ambao ulituma wewe ambao ikakufurahisha ukasema ati la, wewe nyimbo ambazo nilituma, hii nyimbo ilinifurahisha sana. Nyimbo gani?
Wimbo ambao nilifurahisha leo ulikuwa Ubora wa Nyumba.
Unaweza kaimba?
Kidogo ila sio sana.
Basi imba hiyo kidogo tu.
Ubora wa nyumba utokana na msingi wake, kadri ulivyojengwa ndivyo yalivyo maisha ya mtoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo mama.
Tofauti na hiyo nyimbo kuna nyingine ambayo ilikufurahisha kwa siku leo kanisani?
Mimi nifurahisha hiyo tu, ndio wimbo wangu ambao nawaga napenda sana kivile.
Hiyo tu. Asante sana. Acha tukutakie Jumapili njema.
Na wako pia.
Haya, asante. Bana, tuko na dada hapa lakini naona kama yupo kama hayupo. Dada sogea basi kidogo. Please, nakuomba sogea kidogo. Bana mpenzi mtazamaji wa Sawa TV bana, leo tulikuwa kanisani hapa. Wameshatoka lakini nikaona sio vyema tukutane na waumini tuweze kuongea nao moja mbili tatu. Dada anasema haipo vizuri kwa siku ya leo, labda siku nyingine, lakini nahisi naye ni mmoja wapo. Na wewe ni mwimbaji wa kwaya. Leo haupo vizuri kisauti au? Haupo vizuri kisauti? Lakini unaweza kuongea tu. Hawezi kuongea. Bwana, mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, kilichokuwa na mwanzo kilichokuwa na mwisho, bado tuko mtaani tunaongea na waumini na tunataka tu tupige story na chali yangu, kwa nini yeye hakwenda kanisani. TV. Baada ya kumaliza mastori, mnaochali wanakuja mbele yako kule kwenye kamera na waona na wazumu, wanakuja taratibu, wanakuja taratibu, na nataka niwashike tuweze kujua ibada ya leo wenyewe kama wenyewe walikuwepo na kwa nini hawakuenda, tuweze kujua mengi, tujifunze mengi kutana nao. Bana, ni J4G, niko mtaani. Oya. Samahani, mambo vipi?
Safi baba.
Wazima?
Ndio.
Mzima.
Maisha vipi? Bana, kidogo tu hapo.
Mungu. Ndio, asante, tunashukuru Mungu kabisa.
Vipi leo ulikuwa kanisani?
Hapana, mimi siendagi kanisani. Siendagi kabisa.
Sio kidogo.
Yaani siendagi kabisa, siendagi.
Kwa nini unaenda kanisani?
Hata na mimi kwa hii, yani namwambia Mungu anisamee kabisa. So mie siendagi kanisani. So nikienda kanisani mie nagonjwaka.
Tuambie kwa majina pale kaka.
Mimi naitwa Kalu.
Sogea kidogo hapa kidogo.
Naitwa Kalu Eri.
Kalu Eri. Bana, wanasema kuwa vijana wengi mnakuwa mnaharibika, mnaenda maadili mnapoteza, mnakuwa mnategemea sana mvinyo kwa mvinyo kanisani ya mwendi.
Yo.
Wewe kama wewe unaweza kusemaje kuhusiana na maneno ya watumishi?
Kuna kitu kimoja kitokeaga, sawa? Ilikuwa ni Jumapili fulani hivi. Nikamsimamisha demu. Demu ananiambia tembea na Yesu. Sasa mimi nimekufuata wewe, sasa nitembea na Yesu kivipi sasa? Ndo nika cancel
Hivi.
mambo ya kwenda kanisani. Nikaona ni upuuzi. Upuuzi kabisa yani, ndo mpaka leo naishi kama hivi unavyoniona, usingo tu mwingi sana kama kawaida yani.
Kwa hiyo wanasema kuwa vijana ambao waendi kanisani wanakuwa majambazi, wakatili wale ya juu. Sasa nyie kama hivi unaweza kutuambiaje?
Da, ujambazi yani, ujambazi hauendi hapo.
Lakini maji
Yani kwenye mwili wetu ujambazi hauendi.
yanafika.
Maji yanafika, tunapiga maji ila gesi ndio haiendi.
Maji ya uzima yanashuka. Gesi haiendi, lakini maji yanashuka.
Haiendi kabisa. Maji yanaenda kabisa, yanashuka mpaka kwenye steki huko, yanashuka mpaka kwenye steki kabisa huku yanashuka.
Bwana, watumishi wakiwa kwenye ibada, watumishi wakiwa kwenye ibada wao wanasema kuwa wale ni walevi, mwache pombe, pombe ni mbaya. Lakini wanasema kuwa
Unakuta mchungaji mwenyewe ameboost.
ameboost.
Ameboost kweli, anaongea mambo mengi sana, ameboost kweli.
Geuka hivi.
Unaona?
Haya bwana, subiri tukusikie.
Haujakata maneno baba.
Tuambie kwanza mwamba, wewe kwa nini haundaki kanisani?
Ni hivi. Mimi siendagi kanisani sababu matatizo ni ile ya kutoa sadaka. Mimi naenda toa sadaka na wakati ile chakula mimi kwako nyumbani kwako. Nyumbani mimi sipati chakula. Sijui.
Lakini sasa hela sasa unashindwa kutoa sadaka, unakwenda kupata maji.
Ya nini?
Unapata maji.
Nimpandishe mwingine.
Bora
Napataga.
Bora upate maji kuliko kutoa sadaka.
Napataga maji ya kunywa ila pombe sipatagi.
Pombe upataki. Bora na yumba.
Sipatagi.
Tufanye hivi. Tufanye hivi basi. Twende hivi.
Twende hivi.
Kama twende hivi.
tunaenda.
Tunaenda.
Pandisha mguu.
Kia, tunaenda.
Twende
Kisha mimi nikiumba. Yani pasera ananipa maji au?
Haujui.
Bwana,
Yani hapo pasera ananipa maji.
Safi sana. Safi sana, safi sana.
Jumapili njema ya leo niko naongea na wanangu tuweze kujua kwa
Jumapili njema kabisa.
Yeah?
nini hawaendagi pamoja na bodaboda.
Au.
Na hatuwezi tukaenda.
Waenda.
Bora niumbe.
Bwana,
Kanisani? Hatuendi kabisa, hatuendi. Hatuendi kabisa.
Ukienda kanisani
Yaani naona kama ni nuksi tu yani.
nuksi.
Nuksi. Tena nuksi kubwa sana tu yani mzee.
Lakini sasa wale dada zetu ambao wanakuwa naimba kwaya inakuwaje na wenyewe?
Nuksi kubwa, nuksi kubwa. Wale wanaenda kule kwenye kwaya kwa sababu ya kuvuna vitu. Nipate mme. Nijulikane mimi ni mzuri kwenye mtaa wetu. Unaona mazingira kama hayo.
Wenyewe wanaimba kwaya.
Mambo kama haya.
Bana, wale dada zetu ambao wanaimba kwaya wanafuataga nini kule kanisani?
Yani wale watu wale
Njoo kwanza hivi kaa vizuri mwanangu.
ni wasenge sana sababu mimi kanisani mimi sifikaki yani.
Mwanangu angalia nyumba ya ibada ile.
Sawa wale watu ibada. Ibada gani? Pasera anakuomba.
Kuna andiko ambayo inasema kuwa
Toa sadaka. Mimi
Lwaga au?
mimi sijaelewa. Ila maandiko yanasema hivyo, wewe unapata.
Aha.
Mimi maandiko yenyewe yanasema.
Ndio maana nimependa nipate hii interview kwa sababu niambie watu ukweli. Kwenda kanisani ni kuonesha nguo na promise za kukutana sehemu.
Kwa hiyo kanisani sio kwenda kusikiliza, kwenda kumwabudu Mungu.
Hamna, usichanganye nani mtangazaji, usichanganye. Mambo kama hayo yanakuwa ni kama bosheni tu, bosheni fulani tu yani, bosheni. Yanakuwa ni bosheni tu.
Haya bana, asante.
Kwa mtu kulewa unaomba karte ya Rorema au kwa mtu kulewa?
Nimeshukuru sana. Yaani mpaka ule unaomba karta rolema.
Karte ya Rorema au unacheza macho na uvai mayo.
Basi mwanangu, tutazidi mama.
Kadi ya mpiga kura ndo naomba. Sio kweli.
Pamoja sana.
Yaani mpaka kadi ya mpiga kura ndo naomba.
Yani hapo
Pamoja sana. Siku nyingine.
Asante, asante, asante.
Sawa. Haya bana.
nauma.
Haya.